Bwana, habari yako?
Salama.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Atanas Constantino Mchocha, kocha wa Lada FC ambao leo tunacheza hatua ya nusu finali.
Timu yako kwa ufupi sana, maendeleo ya timu yako yakoje? Kuna namna unaona mnaweza mkasonga mbele?
Yep, enjoy soka leo anakufa na Ngasa leo lazima afe. Yep.
Turudi hapa sasa. Wewe ni shabiki wa timu gani katika
Mimi mnyama
sio leo, toka zamani?
toka zamani.
Leo mnakwenda kucheza katika mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya National Ahly. Timu yako unaitazamia itakuwa na mchezo gani siku ya leo?
Kwanza Simba tunaga kawaida ya kumwogopa mpinzani wa aina yote ambaye tunakabiliana naye. Ukiangalia kwa game ya kwanza tulikosa takriban goli 6 ambalo tulipiga shoot on target 6, wao walipiga moja na bahati nzuri wao kwa moja walipata goal. Lakini sisi tulidominate kila position ambayo tulikuwa tunapata mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu chache sana za nafasi kubadilisha kupatikana kwa goli. Natumaini leo tutaenda kufanya mabadiliko. Na hatuna sababu nyingine ya kukaa nyuma na kusubiri mpinzani afanye nini. Sisi ni kwenda kutafuta goli la aina yoyote, do or die, lakini tuna uhakika sisi ndo mabingwa wa kufanya historia. Tulimfunga Zamalek ndani ya Misri katika uwanja ule ule, na alikuwa bingwa mtetezi na alikuwa bingwa asiyeshindika, na sasa tunaenda kukutana na bingwa asiyeshindika Al Ahly ambaye katika uwanja ule kichobadilika ni siku, mwaka na timu, lakini mazingira na nchi ni ile ile.
National Ahly ni moja kati ya timu kongwe na yenye mafanikio barani Afrika. Pengine kwako hili alikupi wasiwasi wa namna yote, kwa sababu hata kwenye makaratasi inaonekana Simba na Al Ahly katika uwanja wa Cairo, Simba mnyama hana matokeo mazuri.
Mimi kwangu siogopi ukubwa wa timu. Ukubwa wa timu ni jina. Lakini tunavyorudi uwanjani wote wachezaji wanacheza kwa miguu miwili. Na kama ukiangalia kwa miaka hivi karibuni National Ahly anavyokutana na Simba ni tofauti na National Ahly ambaye alikuwa anakutana na Simba miaka hiyo. Lakini kwa sasa tunaweza kufanya nao bato. Kama tunaweza kupossess nafasi 6 na tukashindwa kuscore, maana yake sisi sio wanyonge kwa wao, ndio wanakuwa wanyonge kwetu. Kwa game ya leo tuna uhakika tunashinda.
Vipi nafasi ya mtani wako? Naye anatupa karata yake.
Mnyama huyo kanda mbili ana lake brother.
Kwa nini nakati unaonekana bado ana nafasi ukilinganisha matokeo ambayo alipata hapa? Watu wengi pamoja na wachambuzi pia wanawapa nafasi.
Nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Kwa bahati mbaya sana Yanga wameanza kufanya sherehe kabla ya mchezo.
Ukiwa na maana gani?
Wameanza kusherehekea kwamba wanashinda, wanaenda hatua inayofuata wakati mchezo bado hujachezwa. Ukiangalia namna walivyosaidiwa na mama wale watu 48 walivyokwenda, yani unaona maneno ambayo wanatamka ni nje ya mchezo. Huwezi kuanza kulalamika, oh, gari wameniletea gari bovu, wewe uliwagea gari hapa nao walikataa. Kwa maana yake lazima nawe ujipange katika mbinu. Unaweza kukumbuka hata sisi mbinu za namna hiyo tumeweza kukutana nazo. Jana muongoza msafara ametuzungusha zaidi ya dakika 45, lakini baadaye viongozi wakajua, tukabadilisha mwelekeo, tukaenda uwanjani kufanya mazoezi wenyewe. Kwa hiyo ukiwa unaenda kukutana na mpinzani ambaye sio mwongeaji, ni vitendo, usifikirie kwamba yeye ana akili ya kupambana na wewe. Na ukitafuta kwa sasa barani Afrika klabu ambayo inafanya vizuri au imesajili na ina benchi la ufundi na wachezaji ambao wamekamilika kila idara, na ni Mamelodi. Na ukiangalia Mamelodi wana wachezaji takriban wote first 11 yao wote ni regular starter ndani ya South Africa, lakini Shaulile ambaye ni team captain pia kule kwake na kiongozi pale kwa maana ya striker. Kwa mimi nadhani Mamelodi ana nafasi kubwa kushinda mpinzani wangu.
Mechi ya kwanza pengine wananchi wanasema kukosekana kwa nyota wao huenda ndio ikawa sababu ikawaangusha kushindwa kupata matokeo. Leo huenda wakarejea. Wewe kwako pengine uoni kwamba kurejea kwa Pacome au na Aucho haiwezi kawa nafuu kwa mwananchi?
Na wao pia kuna wachezaji hakuwepo, Themba Zwane hakuwepo.
Themba Zwane kuwepo ndio.
Je, wao Mamelodi nao hawakuona nafasi ya Themba Zwane?
Lakini wananchi ni idadi kubwa, wachezaji wao walikuwa hapo.
Idadi kubwa sio shida shehe, kwa sababu idadi kubwa hiyo hiyo na bado still wanacheza, lakini leo hii wanasema wao no Pacome no problem, si ndio? No yao yao no problem, no Aucho no problem, why na Mamelodi? Kwa hiyo mchezo wa mpira hautegemei mtu. Mchezo wa mpira benchi la ufundi atakiwa ifanye machaguo sahihi katika game kutokana na wachezaji ambao wanapata kwa wakati huo. Kwa bahati mbaya sana makocha wengi wanatafutia kigezo cha kujificha kwenye matokeo kwa mchezaji ameumia. Katika timu nzima wamesajiliwa wachezaji wangapi? Almost wachezaji 30, 25 na watano wale wa vijana. Unaruhusiwa kuwatumia. Kwa nini usiwatumie wengine? Maana yake tunavyokubali kutengeneza timu lazima tutengeneze na timu ambayo akikosekana huyu anapatikana mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani sisi makocha wetu na nchi kwa ujumla lazima tuanze kutafuta wachezaji ambao wanaweza kuwa, ukiacha first 11, hata wale ambao wanakuwa wako bench ni wachezaji ambao ni wenye uwezo mkubwa. Tusichague ili mradi kuwa mchezaji ambao tunaweza kusajili ambao kesho na kesho kutwa tutaenda kuumia kama hivi.
Nafasi ni kwa wakati tunamalizia. Timu ipi ambayo unaipa nafasi kubwa ya kusonga katika hatua nusu finali?
Ndani ya Tanzania, Simba Sports Club.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jordan, mkazi wa Mbweni,
Shabiki wa timu gani?
shabiki wa Simba Sports Club.
Okay, leo mnakwenda kucheza katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika mkondo wa pili dhidi ya National Ahly. Kwanza kwa namna ambavyo uliona mchezo wa kwanza ulipochezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kitu gani hasa ambacho unakiona kinaweza ikawa tofauti kwa timu yako kwenye mchezo huu wa leo?
Kwa mchezo wa leo tukiangalia Simba anabidi aingie kwa kushambulia ili apate matokeo. Yaani hamna haja yeye kupaki basi, yaani lazima apate matokeo ili aende mbele.
Umesema Simba waingie kwa kushambulia, ili hali inaonekana safu ya ushambuliaji ya Simba kuwa butu. Wanaweza wakatumia njia gani sasa?
Njia ile ile, njia ile ile kutupia tu winga zao za pembeni, wakina Kibu Dennis, wakina Saido Chama, njia ni ile ile, hamna mbadala.
Katika mchezo wa kwanza Mwalimu Benchikha alionekana kuanza na namba kubwa ya viungo. Pengine unafikiri Benchikha anastahili ama anapaswa kuingia na mfumo huu ambao aliingia nao katika mchezo wa kwanza?
Kwa mchezo huu anaweza akaenda na viungo wale wale. Kama labda Sadio Kanouté, lakini pia labda pia mechi hii nadhani itamuhitaji sana Mzamiri. Mzamiri kuna mechi kama hizi huaga ana kitu. Ana kitu.
Mtani pia leo anatupa karata yake katika mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nafasi ya mtani wako kumfunga Mamelodi leo unaiona kwa namna yote?
Mechi ya mtani Yanga versus Mamelodi ni mechi ambayo iko 50-50.
Yote inaweza likatokea.
Yote inaweza kutokea kwa sababu mechi ya kwanza ni bila bila. Mechi hii Yanga pia anaweza kapata matokeo. Ni moja, ni akitanga karata zake anaweza kapita. Hizi ni mechi za mbinu sana. Ni mechi ambazo zina details, yani details sana. Unakuta makocha wanakopo na mipango mikakati. Ni small small details ambazo zinaweza zikafanya timu ipate matokeo.
Pengine ikatokea timu yako ya Simba ikaondoshwa katika hatua hii ya robo finali, kwako Mwalimu Benchikha utachukulia kama amefeli, ameshindwa kuivukisha Simba au uongozi inabidi wampe muda?
Sintamdai chochote Benchikha kwa sababu hicho ndo kikosi ambacho anacho na viongozi wanatakiwa wampe muda. Ni kocha mzuri lakini anahitaji muda. Ni kocha ambaye ana kitu. Kwa hiyo viongozi wazidi kumwamini. Mimi sitamdai binafsi, sitamdai chochote kwa sababu ndo kikosi ambacho anacho, hata kikosi ambacho akaenda nacho leo ndo hicho. Kwa hiyo viongozi wampe muda na wajue msimu ujao nini cha kufanya, dirisha kubwa la usajili.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.